Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la 5, mada ya takwimu kwa picha. Kwa hiyo tutaweza kujifunza namna gani tunaweza kuwakilisha takwimu kwa kutumia picha. Ulipokuwa darasa la pili ulijifunza kukusanya na kuorodhesha vitu mbalimbali. Tunaambiwa kwamba darasa la pili tunaweza kujifunza namna gani tunaweza kukusanya na kuorodhesha vitu mbalimbali. Vitu vilivyokusanywa uchoro kwa picha ili kuweza kupata takwimu zake sahihi. Katika sura hii utajifunza kusoma. Kwa hiyo sura hii tutaweza kujifunza kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu kwa picha. Kwa hiyo sura hii tutaangalia kipengele kikubwa sana: kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu kwa picha. Zoezi la marudio. Chunguza picha hizi kisha jibu maswali yanayofuata. Tumepewa picha za matunda mbalimbali. Picha za matunda mbalimbali, matunda tofauti tofauti. Kuna mananasi, kuna machungwa, kuna maembe, kuna matufani, kuna ndizi. Kwa hiyo hizi ni picha ambazo matunda tofauti tofauti. Swali namba 1, chora makundi ya matunda yanayofanana. Chora makundi ya matunda yanayofanana. Tumeambiwa tuchore makundi ya matunda ambayo yanafanana. Namba 2, andika idadi ya matunda kwa kila kundi. Andika idadi ya matunda kwa kila kundi. Namba 3, matunda yapi ni mengi zaidi? Matunda yapi ni mengi zaidi? Namba 4, matunda yapi ni machache zaidi? Tunaambiwa ni matunda yapi ni machache zaidi. Namba 5, matunda yapi yana idadi sawa? Swali namba 5, matunda yapi yana idadi sawa? Kwa hiyo sasa tuende kuangalia takwimu kwa picha ni nini? Takwimu kwa picha. Takwimu kwa picha hurahisisha kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu mbalimbali. Kwa hiyo takwimu katika picha inasaidia kusoma. Inasaidia kusoma, kurahisisha na kutafsiri na kuandika takwimu mbalimbali. Kwa hiyo tunapotumia picha katika takwimu hii inaweza kuturahisishia katika kusoma, kutafsiri, kuandika takwimu mbalimbali. Takwimu kwa picha huweza kuwa na picha kama makundi yenye idadi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba takwimu kwa picha huweza kuwa na picha katika makundi yenye idadi tofauti. Kwa hiyo picha zinatofautiana kutegemeana na hizo takwimu husika. Kwa hiyo picha zikiwa tofauti tofauti, tunajua takwimu nazo zipo tofauti. Pia huweza kuwa na picha za aina tofauti zilizopo katika makundi yanayofanana. Kwa mfano, mama alinunua vyombo vya chakula. Kwa hiyo tuangalie mfano wetu ambao unatuonyesha jinsi gani tunaweza kuandika, kutafsiri na kuchambua hizi takwimu kwa njia ya picha. Mfano, mama alinunua vyombo vya chakula. Mama alinunua vyombo vya chakula. Alinunua bilauri tatu. Mama alinunua bilauri tatu, sufuria mbili, vikombe vinne na vijiko 10. Vikapangwa kwa picha zinavyoonekana hivi. Kwa hiyo zikaweza kupangwa. Baada ya mama kununua hivyo vyombo vikaweza kupangwa. Namba 1 tunaona bilauri tatu. Namba 2 sufuria mbili, vikombe vinne, vijiko 10. Ziliweza kupangwa kutokana na jinsi alivyonunua. Kwa hiyo tunaona takwimu kwa picha hapo juu inaonyesha vyombo. Kwa hiyo ni mfano wa takwimu jinsi gani mama aliweza kununua hivyo vitu na vikaweza kupangwa katika takwimu, vikaweza kuandika katika takwimu. Takwimu kwa picha hapo juu inaonyesha vyombo vya chakula alivyonunua mama. Vyombo hivyo vimepangwa katika makundi kutokana na kufanana kwake. Kwa hiyo vyombo vimepangwa kutokana na mfanano, vya aina moja vimepangwa katika kundi moja, vyombo vya aina moja vimepangwa katika kundi moja. Mpangilio huo husaidia kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu sahihi ya vyombo. Mfano wa kwanza, jedwali lifuatalo linaonyesha mavuno ya mahindi ya mzee Makoe kwa miaka 4. Kwa hiyo tunaangalia mfano mwingine ambao unaweza kutuonyesha jedwali la kuvuna kwa mahindi kwa mzee Makoe kwa miaka 4. Tunaona hapa kwamba mwaka 2012 aliweza kuvuna gunia 10. Mwaka 2013 alivuna gunia 8. Mwaka 2014 alivuna gunia 6 na mwaka 2015 alivuna gunia 2. Takwimu kwa picha huonyesha mavuno ya mahindi aliyopata mzee Makoe. Kwa hiyo tuweze kuziingiza hizi takwimu katika picha. Kwa hiyo tunachofanya, tunachora jedwali letu. Baada ya kuchora jedwali letu kama hivi, tunaanza kuingiza sasa zile idadi. Tumeambiwa nini? Alivuna mahindi, kwa hiyo idadi ya magunia. Kwa hiyo tunaandika mstari wa kwanza, upande wa kwanza tunaandika mwaka, mstari wa pili idadi ya magunia. Kwa hiyo tunaweza kuingiza ule mwaka wa kwanza tumetajiwa. Mwaka wa kwanza ambao tulikuwa tumetajiwa ulikuwa ni mwaka 2012.
Mwaka 12 utaingiza idadi yake ambaye alikuwa amevuna hayo magunia, ambayo mwaka 2012 alivuna magunia 10 ambayo ndio haya. Unafuata mwaka 2013 alivuna magunia 8 ndio ambayo ndio haya. Mwaka 2014 na vile vile mwaka hadi 2015. Mfano wa pili, mayai yaliyokusanywa na Sauda, Maria na Juma katika banda la kufugia kuku. Mfano wa pili unaweza kutuonesha takwimu ambayo mayai yaliyokusanywa Sauda, Maria na Juma katika banda la kuku. Jina tu, kwa kitu cha kuzingatia katika uandishi, utaandika kwanza ile jedwali, utachora jedwali lako ili kuweza kuingiza zile takwimu vizuri. Kwa hiyo jina itakuwa jina la kwanza, namba moja, upande wa kwanza itakuwa ni jina la watu ambao wamefanya hicho kitendo, namba mbili idadi. Kwa hiyo namba moja alikuwa ni Sauda. Sauda ambaye alikuwa amekusanya mayai 6. Namba mbili alikuwa ni Maria ambaye alikuwa amekusanya mayai 3. Namba tatu alikuwa ni Juma ambaye alikuwa amewahi kukusanya mayai 8. Takwimu kwa picha hapo juu inaonyesha picha za aina moja, yaani mayai. Hii husaidia kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu sahihi za mayai yaliyokusanywa. Kwa hiyo unapoandika takwimu inakusaidia kusoma, inakusaidia vile vile kuweza kutafsiri na kuandika taarifa sahihi za mayai yaliyokusanywa. Kwa hiyo sasa tunaweza kuangalia kusoma na kutafsiri na kuandika takwimu kwa picha. Kwa hiyo tunaenda kuangalia jinsi gani tunaweza kusoma, kutafsiri na kuandika takwimu kwa njia ya picha. Hatua za kufuata wakati wa kuweza kuandika au kutafsiri au kusoma takwimu kwa picha. Baini aina ya picha katika taarifa husika kwa kila kundi. Tunaambia hatua ya kwanza ili uweze kufanya hivyo ni lazima uweze kubaini aina ya picha katika taarifa husika kwa kila kundi, kwamba yaani kila picha ujue kwamba hii picha ni ya kundi fulani, hii picha ni ya kitu fulani. Namba mbili, hesabu idadi ya picha hizo kulingana na makundi. Kwa hiyo utahesabu idadi ya vitu hivyo au idadi ya picha hizo kulingana na makundi. Kwa hiyo kila picha utahesabia kutokana na kundi lake. Namba tatu, soma maelezo yanayofafanua picha hizo. Utasoma maelezo ambayo yanafafanua hizo picha. Namba nne, soma, tafsiri kisha andika takwimu kwa usahihi kutokana na picha. Kwa hiyo utasoma, utaandika maelezo sahihi kulingana na zile picha jinsi gani zilivyokaa. Soma takwimu katika picha kisha andika idadi ya mifugo hiyo. Kwa hiyo tumepewa mfano hapa. Tumepewa mfano wetu wa ng'ombe wa mifugo. Kwa hiyo katika hii mfano wa mifugo tuweze kusoma na kuweza kuandikia takwimu. Namba moja. Tumesema namba moja ndio hapa imeandikwa aina ya mifugo. Upande wa kwanza utaandika aina ya mifugo. Kolamu inayofuata upande unaofuata utaandika mifugo yenyewe. Kwa hiyo namba moja tumeandika, tumepewa mifugo yetu hapa ambayo ni ng'ombe, ambao jumla yake wapo 4. Namba mbili kuna mbuzi ambao jumla yake wapo 8. Namba tatu kuna mbwa ambao wapo 2. Takwimu katika picha hii, katika hapo picha juu inaonyesha aina tatu za mifugo: ng'ombe, mbuzi na mbwa. Kwa hiyo jambo la kwanza utaweza kuandika zile takwimu katika kila picha utaandika katika taarifa yake. Yaani kila picha utaandika kutokana na kundi lake. Kundi la mbwa utaandika tu idadi ya mbwa. Kundi la ng'ombe utaandika idadi ya ng'ombe, na kundi vile vile la mbuzi utaandika idadi ya mbuzi. Kwa hiyo utaandika takwimu kutokana na idadi ya kile kitu ambacho unakiangalia. Zoezi namba 2. Soma na tafsiri takwimu kwa picha kisha jibu maswali yanayofuata. Tumepewa hapa takwimu inayoonyesha idadi ya miaka iliyopandwa kuanzia mwaka 2011 mpaka mwaka 2013. Mwaka 2012 maswali yanakuja kama ifuatavyo. Je, mwaka 2012 ilipandwa miti mingapi? Swali namba 2, mwaka upi ilipandwa miti mingi zaidi? Swali namba 3, miti iliyopandwa mwaka 2013 ilizidi kiasi gani miti iliyopandwa 2012? Swali namba 4, mwaka upi ulipandwa miti michache zaidi? Swali namba 5, kwa miaka yote mitatu ilipandwa jumla ya miti mangapi? Kwa hiyo kutokana na ile takwimu ya miti pale, ile miti takwimu ya miti ya picha pale, utaweza kufanya haya mazoezi. Kwa sababu gani? Inakuonesha takwimu mzima. Kwa hiyo ni kazi yako kuchukua zile namba na kuziingiza ili kufanyia zoezi. Zoezi la tatu, soma takwimu katika picha kisha jibu maswali yanafuatayo. Kwa hiyo tumepewa vile vile hapa takwimu katika picha tuweze kujibu maswali. Upande wa kwanza ameandikwa mavuno, upande wa pili ameandikwa idadi ya magunia. Upande wa kwanza mavuno, kuna mahindi, kuna mtama, kuna mpunga na ulezi, na idadi yao kwa mbele inavyofuatia. Haya. Swali namba 1, taja idadi ya magunia ya mahindi. Kwa hiyo kutokana na hii takwimu tumeambiwa taja idadi ya gunia ya mahindi kwa sababu Wamesema mahindi tu, tunaweka idadi ile ya mahindi. Hatuwezi tukachukua na idadi ya nyingine kwa kuwa huku inaonyesha idadi tofauti. Kwa hiyo tutachukua idadi ile ambayo ya kitu tumeelezewa. Kwa kuwa tunaambiwa tunapoandika takwimu kila kitu kinaandikwa katika kundi lake. Swali la pili, magunia ya mavuno gani ni mengi zaidi? Kwa kutokana na ile takwimu ni magunia gani ambayo ni mengi zaidi? Swali namba tatu, magunia machache ni yapi ya mavuno gani? Kwamba kutokana na ile takwimu ni magunia gani au ni mavuno gani ambayo yalikuwa ni machache? Swali namba 4, kuna jumla ya magunia mangapi ya mavuno? Utahesabu kiujumla kuna jumla ya magunia mangapi ya mavuno? Namba 5, idadi ya magunia ya mahindi inazidi ya magunia ya mtama kwa kiasi gani? Kwamba tunaambia idadi ya gunia ya mahindi inazidi idadi ya magunia ya mtama kwa kiasi gani? Zoezi la 4, soma takwimu kwa picha kisha jibu maswali yafuatayo. Kwa hiyo tunapewa zoezi la 4 ambalo linaonyesha hapa mvuvi na idadi ya samaki. Hapa kuna mvuvi wa kwanza inaonyesha na idadi yake ya samaki, alivua samaki watatu. Tunaonyesha mvuvi wa pili alivua samaki 8. Tunaonyesha mvuvi wa tatu alivua samaki 10. Kwa hiyo idadi inaonyesha takwimu ya mvuvi. Swali namba 1, mvuvi yupi alivua samaki wengi zaidi? Swali namba 2, idadi ya samaki wa wavuvi wa pili inazidi mvuvi wa kwanza kwa kiasi gani? Swali la tatu, wavuvi hao walivua jumla ya samaki wangapi? Tunapewa zoezi la 5, takwimu katika picha kisha jibu maswali. Tumepewa hapa majina huku vihesabio. Yaani kwa tumepewa majina na idadi ya vihesabio. Namba 1 kuna Salumu ambaye alikuwa na vihesabio vyake hivyo. Namba 2 kuna Ana naye alikuwa na vihesabio vyake. Namba 3 kuna Festo naye alikuwa na idadi ya vihesabio vyake. Takwimu katika picha, jibu maswali. Namba 1, nani ana vihesabio vingi zaidi? Kwa hiyo katika hizo picha nani alikuwa na vihesabio vingi zaidi? Namba 2, je, Festo ana vihesabio vingapi? Namba 3, wote wana jumla ya vihesabio vingapi? Namba 4, nani ana vihesabio vichache zaidi? Namba 5, idadi ya vihesabio vya Ana inazidi vihesabio vya Festo kwa kiasi gani? Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi ambalo limetokana na hiyo takwimu ya vihesabio. Zingatia, takwimu huweza kuwa na taarifa katika jedwali au kwa mfumo wa taarifa. Kwa hiyo takwimu inaweza kutoa taarifa kwa njia mbili, inaweza kutoa taarifa kwa mfumo wa jedwali au kwa mfumo wa taarifa. Takwimu pia huwasilishwa kwa kutumia picha ili kumrahisishia msomaji. Vile vile takwimu inaweza kuwasilishwa kwa njia ya picha ili kuweza kumrahisishia msomaji. Takwimu ni utaratibu wa kukusanya na kurekodi taarifa mbalimbali. Tunaambiwa kwamba takwimu ni utaratibu wa kukusanya kurekodi taarifa mbalimbali. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo.